Naam, leo siku ya Jumamosi tarehe 20 Juni sawa sawa na mwezi 27 Shawwal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimni bi nuril fahm wa tulihu li ma ashkala ta'ufhimu innaka ta'lam wa la na'lamu anta alamul ghuyub. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa wal intifa wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yuhsharu nas, tunasoma habari ya mahshari, kukusanywa watu katika uwanja maalum. Yuhsharu nasu ajwa ma kanu qatu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuhsharu nasu, watakusanywa watu, ajwa ma kanu katu, umeelewa? Ni wenye njaa mno, ma kanu, hawajakuwa hivyo katu kabisa. Wa atashu, watafufuliwa watu wana kiu mno, ma kanu katu, hawajakuwa na kiu kama ilivyokuwa wakati huo. Wa ara, watafufuliwa wako uchi mno, ma kanu katu, hawajakuwa uchi kama hivyo. Sawa. Wa ansabu ma kanu katu, na tabu shida hawajakuwapo katika shida kama hivyo. Faman at'ama lillahi, yule ambaye alilisha huku duniani kwa ajili ya Mungu, sawa, at'amahu Allah, naye siku hiyo Mwenyezi Mungu atamlisha. Faman at'ama, yule ambaye alilisha lillahi, kwa ajili ya Mungu, at'amahu Allahu, na Mwenyezi Mungu naye atampa karamu ya kumlisha. Waman saka lillahi, na ambaye alimnywisha mtu kwa ajili ya Mungu, sakahu Allahu, na Mwenyezi Mungu naye siku hiyo atamnywisha. Waman kasa lillahi, na yule ambaye alimvisha mtu nguo kwa ajili ya Mungu, kasahu Allahu, na Mwenyezi Mungu naye atafanyaje? Atamvisha. Wa min amila lillahi, na ambaye alifanya ibada yoyote kwa ajili ya Mungu, kafahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamtosha, atamstiri, atamuhifadhi. Allahumma janna minhum. Kwa ndugu yangu, usidharau nguo yako ya kuchakaa, wala usidharau shilingi 100 yako, mpe sadaka. Faida yake ni siku kama hii. Sawa. Fa idha kharaju min kuburihim, pindi wakitoka kutoka makaburini kwao. Fa idha kharaju min kuburihim, pindi wakitoka makaburini mwao, sawa, umiru bisairi, wataamrishwa wende ila ardhi almahshar, kwenye ardhi ya mahshari, huko mahshari inasemekana ni Yemen huko. Yuqalu, husemekana ardhi hiyo, innaha la ardhul mubaraka, hakika hiyo ni ardhi yenye kubarikiwa. Yukalu innaha, hakika ardhi hiyo ardhul mubaraka, ni ardhi yenye kubarikiwa. Wal ardhul muqaddasa, na ardhi yenye kutakashwa iko Sham. Sawa, ndio huko huko Yemen. Ataeleza mpaka mwisho. Fatasukuhumul malaikatu ilaiha, watawakokota malaika kuwapeleka huko. Fatasukuhumul malaikatu ilaiha, watawakokota malaika kuwapeleka huko. Wakad warada, imekuja hadithi anna Allaha azza wa jalla yab'athu naran, Mwenyezi Mungu atautuma moto minkari adini, kutoka kwenye mawanja ya huko Adeni. Kari sasa tutafsiri shimo, lakini tafsiri mawanja ya huko Aden ni huko Yemeni. Fatasuku nasu, moto huo utawakokota watu ila ardhi almahshar, utawapeleka paka huko mahshar. Waqila, kauli nyingine ni mimbarhut, ni huko Yemeni. Wadi Asfal, ni jangwa liko chini huko Hadhramauti, Yemeni. Sawa. Fatasiru tilka naru mahum, utakwenda moto huo pamoja nao, haithu saru, kila watakapokwenda. Sawa. Wataqila mahum, ndio utachecheka pamoja nao, haithu qalu, wataqila, umeelewa? Itakuwa nao nao kusema wa moto, mahum haithu qalu, kila wakisema, wakenda na wenda, nao wazungumza. Watamsi mahum, utachelewa na jua, haithu amsu. Watasbahu, utapambaukiwa na asubuhi, mahum haithu asbahu, kila kukicha na moto nao umekucha upale pale, unakwenda nao tu. Wayakunu sairuha, itakuwa mwendo wa moto huo kasairul ibil, ni kama kwenda anakwenda ngamia. Watatamathalu linnas, Na utajifananiza na watu moto huo. Inda dhalika watatamasa zitajifananisha hizo amali ndo faidi, watatamathalu zitajifananiza linasi kwa watu. Inda dhalika, katika hali hiyo, amaluhum, matendo yao yatajifananiza na hao watu. Manswalaha, yule ambaye ni mwema, fayatbau sahibuhu, umeelewa? Amali zake njema zitamfuata, maana hatopata moto. Wayuanisuhu, na zitamliwaza zile amali zake, zitampumbaza, hapati joto la moto. Wayakunu mahu, na uo wema wake utakuwa pamoja na yeye. Sawa. Wamansia amalu, na ambaye amali zake ni mbaya, fayushihuhu, zitamtia kivumvu, fayushihuhu, zitamtia kivumvu, wayuwabihuhu, na zitamtayariza. Waruba masa yengine pia rakibahu, hizo amali mbaya zikampanda, wakalafahu, zikamtilia uzito, an yahmilahu, kushindwa kuzibeba, ala dharihi, au kuzibeba juu ya mgongo wake, kawanjidude waungua wapata tabu, ili mradi tabu. Mungu atuhifadhi, Mungu atunusuru. Kala Allahu Taala yajaluna yahmiluna, kala Allahu Taala yahmiluna auzarahum, watabeba madhambi yao, ala dhuhurihim, juu ya migongo yao, ala saa ma yazirun, ehe, yawe maovu yale ambao wameyatenda madhambi. Wakala Taala wala yahmiluna athkalam, watabeba mizigo yao. Sawa. Wa athkala ma athkala, mizigo pamoja na mizigo yao. Wala yusaluna yauma alqiyama, na wataulizwa siku ya kiyama, amma kanu yaftarun, kuhusu yale ambayo ilikuwa wakifanyaje, wakiyatenda. Wajia ma kulli insani, patajiwa pamoja na kila mwanadamu, patajiwa nini? Wataletwa nini? Hafidhatu, wataletwa au hafidha minal malaika, waliohafidhi amali zao katika malaika wale, kama tuliwasoma jana kule Kitabu chetu cha baada ya dhuhuri kile. Alladhina, ambao kanu walikuwa, alladhina kanu yahfidhuna alaihim, wakihafidhi juu yao, amalahu, amali za huo mwanadamu, fil hayati, katika uhai wa dunia. Alladhina kanu, malaika ambao ilikuwa yahfidhuna ale, wakimwahafidhia mwanadamu, amalahu, matendo yake, fil hayati dunia, katika uhai wa dunia. Qala Allahu taala wajaati, itakuja kullu nafsin, kila nafsi, maha saikun wa shahidu, ikiwa pamoja na nafsi hiyo saikun, wa kuikokota, wa shahidu, na anayeshuhudulia mambo yake. Watadhharu ala almujrimin, kutadhihiri kwa watu wabaya makafiri wasiokuwa na kheri, itadhihiri dalalatu amali, zitadhihiri dalili za matendo yao, dalalatu amalihi musayia dalili za matendo yao maovu, alati, matendo yao maovu ambayo amaluha, waliyatenda, amaluha fi dunya, waliyatenda duniani, wamatu wakafa, walam yatubu minha ila rabbihim taala, wala wakurejea kuacha madhambi yao, ila rabbihim, akurejea kwa bwana wao taala, halakuwa ametukuka. Bwana elewa. Lakini pia warada, imepokewa anna aklata riba, wenye kula riba, taadhumu butunuhum jidda, yatakuwa makubwa mno matumbo yao, sio ana vitambi si vya kawaida. Sawa. Wawarada, imepokea hadithi anna aklata riba, kwamba wenye kula riba, taadhumu butunuhum, yatakuwa makubwa matumbo yao, jidda ni mno. Fayaquuna taratan, wataanguka mara nyingine, wayakifuna ukhra, saa nyingine wasimama. Vitambi kama ndivyo mtu mwenye kitambi mzito mzito kwenye kwenda, mara nimeanguka limenyanyuka hilo jua ndio lile kule duniani kwa likichenchela kwa riba, kukopesha watu kwa riba, wenyewe wanaona ni werevu. Sawa. Wayakuuna ukhra min adhami butuni, kutokana na ukubwa wa matumbo yao. Wa anazunata, na kwamba wazinifu na wanazunata, na kwamba wazinifu na taadhumu furujuhum, zitakuwa kubwa tupu zao. Umeelewa? Hata yusabihu nini yahsabunaha ala al-ardi, hata yuhsabu nini yushabunaha, wanaziburuta ala al-ardi, ardhini. Wa anazunata, na kwamba wazinifu, taadhumu furujuhum, zitakuwa kubwa tupu zao. Kama ni hilo jigongo lako la burutika paka kwa nini kwenye barabara, umeelewa? Hata yushabunahu, paka wataziburuta ala al-ardhi. Washarabatul khamri, na wanajitembo, yusharuna, watafufuliwa, watakusanywa.
Yusharuna, watakusanywa sawa. Wakuusiha, na gilasi zao, fi aidihim, wameshika magilasi yao majagi yao. Wa ahlul kadhib, watu wa urongo, walghibati wanamima, na watu wa kusengenya na watu wa kufitini. Tatulu alsinatuhum, zitarefuka ndimi zao, jimlimi jirefu kama tai vile, tai pia karibu jilimi kala burudika la burutika, hata tablu sudurahum, mpaka jiulimi litakuwa kwenye kifua hivi limecheremka hapa, lenda tu yeah. Wamani'u zakata, na wenye kuzuia zaka, au nirudi hapo eh? Washarbatul khamri, na wanywaji tembo, yusharuna, watakusanywa. Wakuusuha au wakuusiha, na gilasi zao, fi aidihim, zimikononi mwao. Wa ahlul kadhibi, na watu wa urongo, walghibati, na watu wa kusengenya, wanamima, na watu wa kufitini. Tatulu alsinatum, zitarefuka ndimi zao, hata tablugha, mpaka zitafika sudurahum, kwenye vifua vyao, ndimi za ninginia majiulimi, la mwaga umbea tu lenyewe eh. Wamaniu zakata, na wenye kuzuilia zaka, tatamathalu lahum, zitafananishwa, tatengenezwa kama jisanamu vile, la amwalahum, la mali zao, fi suwari hayati, katika sura ya jinyoka. Yale majibilioni uliyoficha ficha, umeelewa? Yale majibilioni yageuka jinyoka, haila, lenye kutisha. Alafu utawafuna biha, yale jinyoka la mzunguka zunguka, la mngatangata. Maskini Mungu atunusuru. Mimi nyoka kimtaja tu naogopa hapa, subhanallah. Haya mwenzangu, jinyoka la kungatangata kidogo kidogo. Mungu atunusuru. Mungu kila alompa uwezo wa kutoa zaka atoe zaka inshallah katika njia inayotakana eh? Wa yusharu mutakabbiruna ala nasi, watakusanywa wale wenye kutakabari, wenye kujifanya wakubwa, fi surati dhurri, katika sura ya sisimizi. Wayusharu mutakabbirun, watakusanywa wale wenye kutakabari, ala nasi, wenye kutakabari juu ya wenzi wao, watakusanywa fi surati dhurri, katika sura ya sisimizi. Yatauhumul birru, atawakanyaga wao mtu mwema, walfaju, na mwovu, ila ghairi dhalika, mpaka wasokuwa hao eh? Wayusharul mutakabbirun, watakusanywa wenye kutakabari, ala nasi, kwa watu, fi surati dhuri, katika sura ya sisimizi. Yatauhumul barru walfajiru, awakanyage wao mwema na muovu, ila ghairi dhalika, mpaka wasokuwa hao. Qala Allahu taala, yuraful mujrimuna, watajulikana watu wabaya, bisimahum, kwa alama zao. Yuraful mujrimuna, watajulikana watu wabaya au watu wa masia, bisimahum, kwa alama zao. Fayukhadhu binawasi wala akidam, watakamatwa kwa utosi na nyayo. Ushikwe utosi na nyayo. Hebu jiulize, utakunjwa kunjwa vipi mtu wewe? Kama chapati ya maji vile. Wa fil hadithi annasu yuhsharuna ala thalathi tawaifi, watu watakusanywa juu ya vikundi vitatu. Annasu yuhsharuna, watu watakusanywa ala thalathi tawaifi, juu ya vikundi vitatu. Rukuban, wenye kupanda wanyama, wa mushat, na wenye kutembea kwa mguu, ala akidamihim, juu ya nyayo zao eh? Wa ala wujuhim, na wengine watembea juu ya nyuso zao, wamegeuzwa nyuso chini miguu juu. Mungu atunusuru. Qala alayhi salatu wasalam, innal ladhi amshahum ala akidamihim kadirun ala an yamshiyahum ala wujuhihim. Sawa, asema mwenyewe Mtume, innal ladhi, wale ambao amshahu, Mwenyezi Mungu amewapeleka amewatembeza, ala akidamihim, juu ya nyayo zao, Mungu huo ni kadirun, anaweza, ala an yamshiyahum, kuwatembeza wao, ala wujuhihim, juu ya nyuso zao.